Na kwenye bega. Wale mashuhuda walinibeba na kunipeleka hospitali moja jirani ijulikanayo kama Mawenzi, na punde tu yule mdogo wake alizungumza bila wasiwasi wowote akihoji, hivi kwa nini usimfukuze Toni? Maana sioni kazi anayoifanya humu ndani, vyombo vichafu, nyumba chafu, na anakusaidia nini sasa? Kazi gani anafanya? Bora aondoke tu. Niliumia sana kusikia maneno hayo. Ama kweli wema wote ule niliouonyesha kwa kufanya kazi zote kwa bidii, kuamka saa 10 za usiku na kumenya ndoo 5 za miogo na ndizi na kuzikaanga kwa ajili ya kuziuza kesho yake. Nimewahudumia watoto wake, lakini yote hayo yakaonekana bure kabisa. Niliumia sana, nikaamua kuondoka kabisa pale nyumbani, tena kwa hasira sana tu, manake nakumbuka vile vifaa vyote nilivyokuwa natumia kuuzia samaki niliviharibu kabisa kwa kuvikanyaga kanyaga, na hata kile kigenge cha kuuzia nyanya, miogo na ndizi niliking'oa kwa hasira. Sijui zile nguvu nilitoa wapi, lakini nadhani ni kutokana na yale maneno ya kashifa niliyoyasikia. Asubuhi ilipowadia, ndipo nikaamua kurudi kijijini kwetu Moshi vijijini kwa baba na mama, ambapo nilipokelewa bila shaka yoyote. Hata nilipowasimulia yaliyonisibu, waliniambia walijua hayo yangetokea, kwani waliwahi kusikia taarifa za huyo binamu yangu kujihusisha na masuala ya kishirikina. Lawama kati yangu na wazazi hazikusaidia kitu zaidi ya kusahau yaliyopita na kumwachia Mungu.
Nikaanza rasmi tena maisha ya kijijini, ambapo mama mmoja pale kabisa maisha yangu. Baada ya miezi mitatu ya field, nikiwa nimehitimisha kabisa mafunzo yale, niliamua kurudi Moshi kwa ajili ya kuendelea na chuo. Nakumbuka watumishi wa Mungu walinishauri nitakaporejea kijijini Moshi nihakikishe naeneza Injili ya neno la Mungu kwa kushuhudia matendo yake makuu, hasa baada ya kuniokoa. Taarifa hizo ziliwafikia wazazi wangu ambao wao wanatokea dini kubwa tu hapa duniani, dini ambayo haiamini masuala ya wokovu. Hivyo nilipata onyo kali kutoka kwa baba yangu ambaye alisema kama kweli nimeokoka nisimtambue tena kama baba yake, na yeye hatonitambua tena kama mwanaye, na hata mazishi yake endapo atafariki nisijaribu kuhudhuria kabisa. Niliumizwa sana na kauli hiyo, kisha nikaitafakari kwa makini. Nikaona ni bora nisikosane na mzazi wangu, hivyo nikaamua kuachana na wokovu. Na huo ndio ukawa tena mwanzo wa matatizo yale yale ya mwanzo, ambapo Malkia wa Kuzimu na timu yake wakaanza upya kabisa kunifuatilia. Malkia wa Kuzimu alirejea tena rasmi. Wakati huu akaja kwa mtindo mwingine, akiwa anatumia sura za wanawake wengine. Hapa ni kwamba alinipa uwezo wa kukubalika kwa wanawake mbalimbali wa kila aina, walionitaka na wale niliowataka, wote hakuna aliyenikataa. Na cha ajabu zaidi ni kwamba pale nilipokuwa nikienda kukutana kimwili niliyekubaliana naye, ndipo Malkia wa Kuzimu alipokuwa akijitokeza na kufanya nami mapenzi badala ya mlengwa. Nilikutana kimwili sana na Malkia wa Kuzimu kupitia wasichana wa aina mbalimbali, wake za watu, wasichana wadogo, wakubwa, wa makamu na hata watu wazima kabisa. Mwendo ni ule ule. Wakati nikiwa nimekubaliana kwenda naye, asubuhi najikuta nikiwa na mtu mwingine, si mwingine bali ni Malkia wa Kuzimu. Na akishaondoka na baki na mlengwa yule tuliyekubaliana mwanzo. Kwa kweli nilikuwa sina mtu wa kumwambia hayo matatizo kule Moshi, zaidi ya kumpigia simu mchungaji wa huduma ya Emau anaitwa Mama Fungo, ambaye alikuwa akinisisitiza kuendelea na wokovu, ambapo mara zote Nilikuwa nikimdanganya kwamba naendelea na wokovu. Mtumishi huyo hakusita kuendelea kuniombea na kunitia Hii nilikubali kwa moyo safi bila wasiwasi wowote. Basi mimi nikawa meneja wa baa hiyo. La, Mungu wangu, sitaki kuamini ni malkia wa kuzimu ninayemuona mbele yangu. Nakumbuka ilikuwa Jumapili moja hivi, ndipo alikuja malkia wa kuzimu katika baa ile. Kama kawaida yake, malkia wa kuzimu alikuwa na kampani yake ya vijakazi wake wawili, huku yeye akiwa katikati. Alikuwa amependeza sana, na siku hiyo tofauti na siku nyinginezo, walikuja wamevalia mavazi ya binadamu wa kawaida kabisa. Hivyo hakuna aliyewashuku kwamba huenda sio binadamu wa kawaida, bali ni mimi tu niliyewafahamu. Waliingia majira ya saa 12 jioni, wakaketi kwenye viti, wakaagiza vinywaji vikali, wakaanza kunywa bila wasiwasi wowote. Nakumbuka mimi mwenyewe niliwahudumia vinywaji, huku malkia wa kuzimu akinisabai na kuniambia leo wamekuja kunipa kampani ya kutosha. Tulizungumza mengi katika usiku ule, na kwa kuwa nilikuwa nimeshawazoea, basi tulikuwa tukicheka na kufurahi bila shaka yoyote, huku pia wakitoa pesa halali kabisa za Kitanzania na kuzidi kuagiza vinywaji vikali. Walikaa sana kwenye baa ile hadi majira ya saa 6 usiku walikuwa wangalipo. Bila kutegemea, nilijikuta na mimi nikiwa na waunga mkono katika ulevi. Hivyo nikawa nimekunywa sana pombe na kujikuta nimelewa sana. Sikujua kabisa kwa nini nililewa, kwani ilikuwa yapata miaka 15 tangu niachane kabisa na ulevi wa pombe. Baada ya kulewa sana na kupoteza kabisa nguvu ya maamuzi, ndipo malkia wa kuzimu alipoanza kutekeleza alichokusudia usiku ule. Alinichukua na kunipeleka nje sehemu fulani ambayo ilikuwa ya pekee sana. Kulikuwa na mnara fulani mrefu wa bomba. Basi akanipandisha hadi juu kabisa kwenye kilele cha mnara huo. Baada ya kufika huko, alianza kunionyesha vitu mbalimbali vya kifahari vinavyopatikana Tanzania. Akinizungusha nikiona fahari mbalimbali za nchi nzima ya Tanzania. Nilivyokuwa nikiona vitu vyote vile, nikana kwamba nimeishika nchi mkononi, huku nikizungusha nikitazama fahari zake zote. Hakuishia hapo tu, bali pia alionyesha matukio mbalimbali yaliyopita, likiwemo lile tukio la ajali niliyoipata kipindi kile nilipowagonga wanafunzi, na ndipo akanieleza kwamba ajali ile haikuwa ya kweli, bali ni kiini macho alichokisababisha yeye mwenyewe. Matukio yote aliyokuwa akinionyesha yalikuwa mithili ya mtu aliyeangalia televisheni kubwa, huku picha zikipelekwa taratibu kabisa, yani slow motion. Kisha kufanya hivyo, Malkia wa Kuzimu aliniambia kwamba anahitaji anichukue anipeleke nikaishi naye kuzimu. Na kwa mara hii alisema anataka ateke ufahamu wangu ili niende bila kujitambua, kwa sababu nimekuwa mgumu sana kulikubali ombi lake, ili hali yeye ananipenda sana. Kwa ujasiri kabisa nilimwambia hilo jambo halitawezekana hata siku moja, na siko tayari kabisa. Malkia kusikia kauli ile iliyomchukiza sana, alihoji kwa hamaki, yaani bado unabishana wakati tuko hapa? Unajiamini nini? Au unataka nikuachie udondoke hadi chini? Basi nami kusikia hivyo ikabidi niwe mpole, nikakaa kimya, manake nilikuwa bado nina pombe nyingi sana kichwani, nikihisi kizunguzungu, na wakati huo tuko juu kabisa ya mnara. Baada ya kuwa mpole, basi Malkia aliamua kunishusha chini ya mnara huo, na tulivyoshuka haikuwa kwa njia ya kawaida, kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua tu, tulikuwa tumeshuka chini tayari. Baada ya kushuka moja kwa moja tulirudi kwenye ile baa, na wakati huu ilikuwa ni kwa ajili ya kulala. Wale vijakazi wa Malkia wa Kuzimu waliondoka, ndipo mimi na Malkia tuliingia kwenye moja kati ya vyumba vya kulala wageni kwenye ile baa, kisha tukalala usiku ule, na hata alipofika asubuhi sikumuona tena Malkia yule ambaye alifanikiwa kuteka ufahamu wangu nisiwe na maamuzi juu ya mwili wangu. Asubuhi na mapema nikaamka usingizini nikiwa sasa nimerejea kwenye ufahamu wangu. Nikajishangaa sana kwa nini nimelala nyumba ya wageni na kukiacha chumba changu usiku ule wakati sijawahi kufanya hivyo. Ndipo nikakumbuka kwamba nilikuwa na Malkia wa Kuzimu jana yake. Nilivyofika kwenye baa nilikutana na chupa nyingi sana za pombe kwenye ile meza niliyokuwa nimekaa na Malkia, ambapo pia nilipata karatasi yenye ujumbe kwa ajili yangu. Ujumbe huo ulikuwa umeandikwa na Malkia akisema kwamba nisiwe na wasiwasi kuhusu pesa ambayo hakutoa usiku wa jana kwa baadhi ya pombe tulizotumia. Akasema niwe na amani kabisa, kwani hakuna hesabu itakayoharibika. Nilipoanza kufanya mahesabu asubuhi hiyo, nilikuta kuna losi ya baadhi ya mahesabu yanapungua. Nikajipa moyo kutokana na ujumbe wa Malkia wa Kuzimu, nikasema huenda mahesabu yatakaa vizuri baadaye mtu wa mahesabu atakapokuja. Alipofika mhusika wa mahesabu ya baa, nilimwambia apige mahesabu kukagua mapato, na cha kushangaza ni kwamba baada ya dada huyo kupiga mahesabu, kila kitu kilikuwa sawa na hakuna pesa iliyopungua. Nilistaajabu, lakini sikushangaa sana, kwani Malkia alikuwa amekwisha nithibitishia.